Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika ya huu ni msiba mkubwa sana ulimwenguni. Kwenye hii video anaonekana dada mmoja ambaye ni mgombea wa kiti cha ubunge katika chama cha Republic nchini Marekani, akiichoma Qur'ani ya Mwenyezi Mungu hadharani kwa kutumia hicho kifaa kinachofahamika kama phone throw. Hii ni kutokana na chuki yake dhidi ya Uislamu. Alishaonekana katika matukio mbalimbali dada huyo akionekana kuupinga Uislamu na kuuchukia hadharani. Hapo mwenyewe ameonekana kabisa akitoa maneno ya chuki kuhusu Uislamu, kuhusu Waislamu, hali iliyoleta taharuki ulimwenguni kote na haswa katika kiti chake cha ubunge anachokiwania mwaka 2026. Mwanadada huyu anawania ubunge katika majimbo 31 nchini huko Marekani. Kitendo hichi kimeweza kuwaumiza watu wengi sana na kimepelekea yeye kumtia doa katika nafasi yake hiyo. Muislamu yoyote atakapoiona hii video kwa hali yoyote lazima ataumia, kwa sababu hichi ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na huyu mwanadada kwa majina anafahamika kama Valentino Gomez. Valentino Gomez si mara ya kwanza kufanya hivi, alishaonekana katika kikao, alivamia katika kikao cha Waislamu, akaenda akafanya vurugu sana na akidai kwamba Waislamu watoke waelekee katika nchi yao wakafanya majambo yao huko, lakini sio hapo Texas Marekani. Na yeye alishasema kwamba atalipambania hilo Marekani kusiwe na Uislamu kabisa. Nenda kwanza kaicheki hii video kisha udondoshe komenti yako, ila usisahau kusubscribe YouTube channel hii ili usiweze kupitwa na matukio mengi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.